Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona TEAM ZARI pia wameweza kuingilia swala zima la huyu Harmonize kuweza kuitwa Panya na Sallam SK, na tunafahamu kabisa kwamba TEAM ZARI manake wao wako upande wa sijui upande upi sasa, upande wa WCB Wasafi au sio? Ya upande wa WCB Wasafi. Sasa wakiwa upande wa WCB Wasafi manake TEAM ZARI wana ugomvi na Hamisa. Hebu jamani, hapa niombeni mni correct hapa Kwamba TEAM ZARI wenyewe wako upande upi? Kwa sababu TEAM ZARI wana ugomvi na Hamisa. Hamisa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba yuko upande wa WCB Wasafi, kwa sababu Hamisa pia ni mshtakiwa. Konde Boy pamoja na Kajala wanawashtaki Hamisa pamoja na Rayvanny. Rayvanny yuko Wasafi, Hamisa yuko Wasafi. TEAM ZARI wana ugomvi na Hamisa. TEAM ZARI wako wapi? Naombeni hapo mnipe jibu. Kwa kweli nimeshindwa kuelewa TEAM ZARI wako wapi. Lakini inavyoonekana ni kwamba TEAM ZARI wameweza kufurahishwa sana na kitendo cha Hamisa kuweza kupata kesi kwamba yeye bwana anahusika kumuunganisha Rayvanny pamoja na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Kwa hiyo wanamchongea sana kwamba amefanya makosa, lazima aadhibiwe. Unaona kwamba yani mjanja mjanja sana, anaonekana mjanja mjanja sana, yani lazima atakuwa amemuunganisha mtoto yule tu. So wanafurahia furahia sana. Sasa baada ya Sallam SK kumuita Harmonize panya kwamba huyu ni panya tu ambaye anataka msanii mwenzake apate matatizo, kwamba kuna panya mmoja hivi ambaye anakesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media na kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na kumwombea Rayvanny asipate matatizo. Huyo panya anahangaika kweli ili msanii mwenzake apate matatizo. Nikupe tu taarifa yako ndugu panya, dua zako pamoja na maombi yako wala hatuyataki sisi, labda uyapeleke hospitalini ya kufanikisha kizazi chako kiwe bora ili uache kulea watoto wa kukodi na ulewa kwako binafsi. So TEAM ZARI hapa imeposti ujumbe na kuja na kusema kwamba da jamani, tupumzisheni katika hiki kipindi basi cha Kwaresima, maana matukio ni back to back. So Zuu sio mtoto wa Rajabu, akiwa maana Harmonize anasema ni mtoto wa kukodi Suni, na yule mwingine tutajua tu babake, malipo ni hapa hapa Instagram. Anasema kwamba in BB's kwamba in bibi Makabika voice. Unaona kwamba na yule mwingine Suni tutajua tu babake ni nani, malipo ni hapa hapa ni hapa hapa Instagram. Hapa sasa ndo anakuja kuleta gumzo na kuona kwamba Hamisa anamchukia, au sio? Hawapendi Hamisa na Hamisa baada ya kupata kesi kwao ni furaha sana. Ni kama wewe ni TEAM ZARI halafu baada ya Hamisa kupata kesi ya ujana soda, basi wewe sio TEAM ZARI ndakindaki, kwa sababu azihivi na Hamisa Mobetto. Na chanzo ni nini? Chanzo ndio zile stori za nyuma kwamba Hamisa Mobetto bwana alikuwa na date na Diamond, angali anajua kwamba Zari the Boss Lady yupo na Diamond. So hapa anasema kwamba so na yule mwingine tutajua tu babake Suni. Anasema kwamba Rayvanny si kalala, yes, kwamba Rayvanny si kalala Oysterbay jamani, hebu acheni uongo wenu basi. Rayvanny katoka bwana. Rayvanny hakulala Oysterbay, katoka na ametoka kwa zamana, au sio? Ametoka kwa zamana jana, na kamanda aliojiwa na East Africa Radio akaweza kusema kwa sasa kwamba yes mpenzi, na kesi iliyofunguliwa pia haina mashiko, ni kusambaza privacy, kwamba na kesi iliyofunguliwa haina hata mashiko, ni kusambaza private bila kwamba privacy ya mtu bila ruksa ya upande wa pili. So Rayvanny anaweza kushinda kama atakuwa na maelezo ya kueleweka. Unaona, nasikia sikia bwana, watu wengi wanasema kwamba kesi kubwa ni hiyo ya Rayvanny. Kwa hiyo imeshatoka kwenye wanafunzi, imeshatoka kwenye ile kwamba ni video chafu ambazo hazitakiwi kwenye mitandao, huko pota hamna. Kwa hiyo kesi ipo kwenye kusambaza privacy za mtu bila ruksa upande wa pili, kwamba wewe umeenda kufanya starehe na mpenzi wako halafu unachukua simu na isambaza ile starehe yenu bila kumshirikisha yeye upande wa pili. Kwa ni kosa.
Ana uwezo wa kukushtaki na ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba right, kama Rayvanny akiwa na maelezo sahihi marefu yenye maana anaweza kashinda kesi, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba kwani atakuwa wa kwanza hata mzee Abduli kwamba si mmeambiwa kwamba juzi tu Diamond sio mwanaye. Anasema hoja ipo kwamba hoja ipo pale pale. So kwamba hoja ipo pale pale, Rayvanny ana makosa, kwani alitaka Harmonize amnunulie tuzo ama? Ni aibu sana jamani, kwamba a whole manager to post such thing. Anasema ama he is among the clients of wanafunzi nini? Jamani. Anasema eti ni aibu kweli kweli nani Sallam SK kuposti kitu kama hicho. Au ni pia ni moja kati ya wahanga wanafunzi. Sitaki kuelewa. Anasema kwamba namchukia sana meneja Sallam SK kwa sababu kaandika kitu cha kipuuzi sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tumwogopeni Mungu sana kumuita binadamu wenzako panya, yeye atakubali akiitwa hivyo. Lakini Sallam SK bwana hajataja mtu, yeye ametaja tu panya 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 panya. Kwa maana yake akienda serikalini atashinda, au sio? Lakini kiimani hizi ni beef tu ambazo hazina maana, yani sio kwamba beef serious sana, sidhani kama hata anaongea hivyo akiwa anamaanisha, lakini sijui. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyo ndio maana mfupi kama kikombe cha chai, mbona mtu mzima lakini hakui. Harmonize ndo alimtuma kwenda kwamba kwenda kuvujisha picha akiwa na mwanafunzi. Ajifikirie bwana. Kwa kwamba acha Sara, kwamba acha Sara ameniuma, alimpenda huyo panya na roho safi, ngoja karma imfike. Okay. Sasa huyu hapa anasema kwamba Sara alimuuma sana kwa sababu waliachana na Harmonize na Sara alimpenda Harmonize kwa roho yake safi, lakini Harmonize hakuonesha kumpenda pia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Harmonize na beef lake la WCB alikuwa amemsakama sana Rayvanny, mambo ya kisheria alikuwa analazimisha sana Rayvanny afungwe, kwamba hafanyi hili kwa sababu ya Kajala, but anafanya hili kwa sababu zake binafsi za kivita. Nimemuelewa sana Sallam SK kwa sababu kwamba WCB wamevurugwa na Konde Boy, wameshikwa pabaya kweli kweli. Mwingine anasema kwamba hii ngoma kaichukua Mendez, patamu hapo da, tuna misiba jamani, kwa sababu kwamba walitaka kuzima kiki ya Harmonize kupitia mtoto wao, leo hii kimewapata wapambane na hali yao. Sisi hatukumtuma kwa mwanafunzi, kwani wao hawaoni amemharibia Paula CV yake. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.